Wakuu wa mikoa nchini wameagizwa kuandaa mpango wa kuwa na kliniki inayotembea ili kuwawezesha wananchi wasio na uwezo wa kupata huduma za afya kutoka kwa madaktari bingwa. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Hamisi Kigwangalla ametoa agizo hilo wakati akizindua huduma ya kliniki inayotembea wilayani Kongwa, ambapo zaidi ya wananchi 2000 wamejitokeza kupata huduma ya afya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Victoria Patrick.
Wilaya ya Kongwa inakuwa wilaya ya pili kuzindua mpango huo wa kliniki tembezi mkoani Dodoma, ambapo wilaya ya Mpwapwa ilikuwa ya kwanza kuanza kutoa huduma kupitia mpango huo ambao unatoa fursa kwa wananchi kukutana na madaktari bingwa badala ya kuwafuata katika hospitali za rufaa. Deo Ndejembi ni mkuu wa wilaya ya Kongwa, amekiri mpango huo kuwa mkombozi kwa wanyonge, na Dr. James Kiologwe ni mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma, naye amewapongeza madaktari bingwa kwa kuonyesha uzalendo.
Kuwa kuna watu ambao wameachwa nje ya mfumo mzima wa afya, kwa kuwa kwenda katika hospitali kubwa za rufaa, ikiwa ya mkoa, ikiwa za taifa, zinakuwa ni kubwa kwao. Kwa hiyo wanaona ni bora wakae nyumbani wakiendelea kuvumilia maumivu ama kutumia dawa za kutuliza maumivu ama dawa ambazo sio sahihi kwa yale maumivu wanayoyapata. Wanaamua kuvumilia, kwa sababu kwenda Dar es Salaam, Mheshimiwa Naibu Waziri, mgonjwa akifika inabidi alale, ale, nauli, aende na ndugu ya kumwangalia. Kwenda Dodoma vivyo hivyo, gharama zinakuwa kubwa sana.
Ya watu wazima. Madaktari bingwa ambao wamezoea kukaa kule mjini na wengine wanakuwa na vile tunaita vijiwe ambavyo vinawaingizia fedha nyingi, lakini wanapata moyo wa kuwatumikia wananchi, na hili ni kubwa sana ambayo Mheshimiwa Katibu Tawala nasema tuwapongeze sana madaktari bingwa kweli katika mkoa wa Dodoma ambao wanadhana hii na hii uzalendo.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Kongwa wameipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kusogeza huduma za madaktari bingwa karibu na jamii.
Kwa sababu imeturahisishia madaktari bingwa, tungepata usumbufu wa kuwafuata huko sehemu za Muhimbili, lakini tunafurahi wamekuja hapa ili tupate huduma ile sisi ambao hatujiwezi kwenda kuwafuata huko.
Tunashukuru sana kwa uamuzi wa serikali ambao umeamua kuja kuleta huduma Kongwa. Natoa shukrani sana kwa viongozi wetu wote, waendelee kuwa na msaada huo. Wananchi wa Kongwa na Tanzania nzima waitikie wito huu ambao ni msaada kwetu kwa matatizo mbalimbali na magonjwa ambayo yalikuwa yanatusumbua kwa muda mrefu.
Akizindua mpango huo wa kliniki tembezi wilayani Kongwa, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa agizo ili mpango huo kufanyika nchi nzima.
Maagizo wakuu wote wa mikoa wakae na uongozi wao wa sekta ya afya na wakuu wao wa wilaya watengeneze mpango kama huu kwenye mikoa yao. Walichukua wazo hili, wazo zuri, walichukua wazo hili, walifanyishe waende wajifunze Singida, waende wajifunze Dodoma, na wao wafanye kwenye mikoa yao.
Aidha, ametoa wito huduma hiyo kushuka mpaka ngazi za chini zaidi.
Wilaya zote ziwe na mpango wa kwenda kufanya huduma kama hizi kwenye kata, kwa sababu sasa hao wakanda na wa ngazi ya taifa mabingwa wanakuja kwenye ngazi za mikoa, wanakwenda mpaka kwenye wilaya. Sasa tunataka na wale wa kwenye wilaya washuke wakafanye outreach kwenye kata, kwenye vituo vya afya na zahanati.
Kutoka wilayani Kongwa mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.